Karibu, jina langu ni Mashirima Kapombe. Wakazi wa mtaa wa Adams Arcade walitiwa tumbo joto baada ya kifaa kilichofanana na guruneti kupatikana kwenye bustani ya nyumba. Kifaa hicho kilichozua hofu miongoni mwa wenyeji wa eneo hilo kilipatikana na wafanyikazi. Saida Swaleh ana taarifa hiyo kwa kina.
Hali ya wasiwasi ilitanda katika barabara ya Kilimani, mtaa wa Adams Arcade, pale guruneti ilipatikana imefukiwa ardhini nyuma ya nyumba hizi. Wafanyikazi walioajiriwa kukarabati ua la jengo hili ndio waliokipata kifaa hicho kizee na kilichokuwa na kutu.
Hiyo kitu si kitu ya kuwekwa leo. Hiyo kitu imekaa, ni kama imekaa hapo miaka, si ya saa hii. Hiyo kitu imekaa kama guruneti.
Wataalamu wa mabomu walioandamana na afisa mkuu wa polisi wa kituo cha polisi cha Kilimani walikibeba kifaa hicho kwenye ndoo hii iliyokuwa na mchanga kwa uchunguzi wa kina. Japo mmiliki wa nyumba hizi alitangaza furaha yake kwa kupatikana kwa kifaa hicho kabla ya madhara ya kutokea, maswali mengi yameibuka kuhusu ni vipi kifaa hicho kilifika mtaani humo. Kwingineko, mwanamume mmoja anayefahamika kama Hassan Mahati Omar na mkewe Fardosa Mohamed waliokamatwa kwa madai ya kupatikana na guruneti mbili nyumbani mwao wamefikishwa mahakamani hii leo. Mahakama hata hivyo ilikataa kuwaachilia kwa dhamana. Wawili hao wanatuhumiwa kwa kujihusisha na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Kulingana na Jaji Elena Nderitu, ushahidi uliofikishwa mbele ya mahakama unatosha kuwazuia hadi pale uchunguzi utakamilika. Kesi hiyo inatarajiwa kutajwa tena tarehe 17 mwezi Aprili. Saida Swaleh, KTN Leo.